Shukran pia kwa kusubscribe Mwenenu Media. Lakini hilo ni shangwe ambalo lilijiri katika uwanja wa ndege wa Karume hapa Zanzibar, wakati Zanzibar Heroes wanatua kutoka kule nchini Kenya, walikokuwa wakichuana katika mashindano ya CECAFA na kuibuka nafasi ya pili. Shangwe hilo pia wimbo wa Mashujaa ambao ni maarufu sana kuimbwa hapa Zanzibar ulisikika. Na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub akapata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, licha tu ya kuwaomba kuwa wakitangaza na kuizungumza sana michezo ili vijana wapate mwamko wa kuipenda, lakini pia aligusia kile kipengele muhimu cha vipimo.
Niseme tuhuma zile zilikuwa zina malengo mawili kwa fikra zangu, hilo sio kwa fikra za serikali. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutuvunja moyo ili kusudi tushindwe, lakini hatukushindwa. Lakini lengo la pili la tuhuma zile ni kujaribu kuonyesha kama kwamba labda sisi upande wetu wa Zanzibar hatuna udhibiti wa vijana wetu kwa upande wa matumizi ya mabaya ya dawa za kulevya. Lakini hayo yote kwa uwezo wa Mungu naona yame prove otherwise. Hatukushindwa kwa mechi, hasa kwa mechi hili na inayofuata, na vile vile vijana wetu wameprove kuwa hawatumii dawa za kuongeza nguvu. Ni hofu tu ambayo ilijijenga, hawakuzoea watu Zanzibar kuiona vile. Kwa hiyo vile ilivyo imeanza kuonekana kumbe hata Zanzibar kuko hivi. Na mimi nikuambie tu kwamba vijana wale nawatabiria makubwa zaidi wale, lakini na wengine ambao watajitahidi kuyatangaza matukio mbalimbali ya michezo ili muwafanye muwashajiishe zaidi wananchi waweze kuyapenda michezo ndani ya nchi yetu.
Miongoni mwa viongozi wa serikali ambao walishiriki katika mapokezi haya ya Zanzibar Hero alikuwepo pia katibu wa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Omar Hassan King, na alipata wasaa pia wa kuzungumza na waandishi wa habari.
Hawa waliocheza jana wengi wao miaka 4 au 5 nyuma hawakuwa kwenye daraja lile. Tafsiri yake nini? Kwamba hili daraja la juu wachezaji wake pia manake hawadumu, na hawadumu kutokana na nini? Na mfumo. Na wale wanaopata mwelekeo mzuri wa mpira ni wengi ambao waliotoka hapa wakenda pengine kucheza Tanzania bara, au hata kama kuna Tanzania bara wakichanganya ule uwezo wao na ujuzi ndio tunapata tija. Kwa hivyo ni kwa mtendaji mkuu wa wizara tutajitahidi kusimamia ligi za vijana na pia ZFA waweke mkakati wao utaweza kupelekea kuinua huu mchezo wa mpira.
Katibu, Zanzibar inashiriki mashindano mamoja tu ya kimataifa ya CECAFA, na juzi waziri wakati anazungumza alisema licha kwamba kumeondoshwa CAF, lakini bado mchakato mwingine utaendelea kwa ajili ya kuweza kuona nafasi nyingine. Wachezaji wa Zanzibar hawapati nafasi upande wa Tanzania bara, labda kutokana na mfumo wa ligi ya Zanzibar kuchelewa kuanza na vitu kama hivyo. Kuna maoni ambayo yanatolewa kwamba inaonaje ikarejeshwa tena ligi ya Muungano ili kuweza kutoa fursa pia kwa vijana wa Zanzibar ambao wanaweza kupata nafasi.
Ya ligi ya Muungano inasaidia, na ligi ya Muungano kurejeshwa sio kitu kibaya sana, lakini nategemea kalenda hizo za mchezo, kwa sababu kama kila mtu ana ligi yake na kila mtu anamaliza kwa wakati wake, alafu kila mtu ana mashindano yake maalum anashiriki. Kwa hivyo hiyo ndo swala ambalo pengine kwa wakati ule sisi tuliona kwamba itakuwa bora tuko tunashiriki wenyewe bila kuwa kwenye ligi ya Muungano, lakini kwa muda huu inaonekana kwamba tukichanganya, yani ndio tunapata uzoefu na nini mkubwa. Angalia hata kombe la Mapinduzi Cup ile litalokuja litaibua vijana, wataibuka, sio hawa, wataibuka na wengine kama walivyoibuka kwenye kombe la Mapinduzi mwaka jana. Waliibuka vijana ambao walikuwa hata hawafahamiki, lakini kwa kuwa tu walipata uzoefu na kuweza kucheza kwenye zile mechi waliweza kujitegemea. Ili swala la CAF kutoka kurudi, nadhani hili tufuate taratibu na tumo katika kuendelea kufuata taratibu zile ambazo zinazokubalika ili tuweze sasa kama tukiomba wanachama tuweze kupata uzuri. Lakini serikali haikukaa kimya, pamoja na serikali ya Muungano bado tunaendelea kulifuatilia swala hili kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo.
Mheshimiwa, umezungumzia kwamba